Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Mnaona hii picha yenye iko hapa, huyu ni msichana mwenye mnaona hapo ako na gun. Huyu ni msichana mwenye anafanya kazi Lebanon and nimefikiria it's good I talk about this cause unajua watu wengi wanajipatanga kwa shida, lakini si kutaka kwao, ni cause hawajui. Mtu kama huyu amechukua gun kama hii, haezi jua hii gun inaweza mletea shida kubwa kubwa sana. Anaweza jipata kwa jail juu tu ya kushika. Hakuna kitu amefanya, but kuishika tu hivyo vyenye ameshika inaweza ikamletea shida kubwa sana. Why? Kitu ya kwanza, sisi watu wenye tunafanya kazi huku Arabuni, mnajua hizi nyumba, I don't think kuna nyumba yenye haina bunduki. Hizi nyumba zote, I think kwa kila nyumba kuna bunduki. Like unaona mi nyumba yenye nilikuwa nafanya kazi, nyumba ya kwanza, au watu walikuanga like, yani pistol walikuanga na mingi, kila mtu ni kama alikuanga na yake, watoto wenye walikuwa huko. Isipokuwa sasa msichana mwenye alikuwa mdogo wa 10 years, almost kila mtu alikuanga na pistol yake. AK47, AK47 nakwambia zilikuanga zinatolewa time zinapakwa mafuta. Mi hata sijui zinapakangwa mafuta ya nini, maybe I think maybe ni zisirota, I don't know. Yani zinaekwa hapo, una kai ni mingi mingi, yani bunduki mingi. Kwa nyumba yenye niko nayo pia kuna bunduki, kuna pistol. Lakini acheni niwaambie vitu zingine, hii si ati ni ya watu wenye wako Gulf, mpaka watu wenye wako Kenya. It's very very good to be careful vitu zingine kutouch, cause unajua kitu kama pistol, ukweli si umeishika hivyo, umeishika, fingerprints zako zitabaki pale. So in case of anything, hawa watu hata wanaweza kosana, ama ujue watu kama hawa maybe hata wanaweza kuwa wamekosana, mtu akuone kwa kamera zao ukichukua hiyo bunduki ukiipiga picha, ajue si amechukua hiyo bunduki, ataenda aichukue akuja ashoot mtu mwenye alikuwa anataka kushoot. Unajua yeye anajua vizuri chenye umefanya, umeishika vizuri. Sasa ujue huyu atakuja aishike, na ataishika, atatumia kitu, maybe atatumia gloves, maybe atatumia kitu ingine, anaweza ishika na shoot maybe mtu mwenye ako kwa nyumba hiyo, maybe mtu mwenye ako na beef na yeye, you never know. Na ujipate kwa shida, cause hii kitu ikikuja kufanyiwa, kuangaliwa, fingerprints zako ndio zitapatikana. Nani atakuwa kwa shida? Ni wewe. So sometimes it's good to be very very careful, na sometimes it's good to learn about the room. Mi sijui sana, but nasemanga each and every day it's a running. Yani kila siku unasoma mambo mapya, kila siku. And let me tell you guys, achani niongee, kuna msichana, kuna mama rafiki yangu, kuna story ilikuwa imetokea hapo, na achani niguze tu kidogo, yani sitaki kusema ni nini, but achani niguze kidogo. The moment umejipata maybe uko in a sense of crime na unajua vizuri we hauko pale, umejipata in a sense of crime mahali maybe watu wanashutiwa, we uko pale, you are not involved, watu wanashutiwa, mtu ameuawa, umeona ukweli huo mtu ameuawa na ulikuwa hapo, ulikuwa umekaa, tuseme like mimi sasa si niko kwa hii nyumba, nione mtu ameuawa, mi sijamuua but nione ameuawa, maybe atachukuliwa, maybe aende akatupwe, ama you never know, maybe afichwe ama aende akazikwe na the government haijui. Mimi kama Lucy, kitu yenye nafaa kufanya niende niripoti. Don't care about those people, just care about yourself. Cause kitu kama hiyo itakuja i happen na you will be counted in. Utakuwa umehesabiwa. Kwa nini? Mbona utakuwa umehesabiwa na watu wenye wameuawa? Cause ulikuwa pale na hukuenda kuripoti. Mnaona hii kesi, like kesi yenye ilikuwa ya Jeff.
Tuseme kama Jeff aliuawa na hao wasichana wote walikuwa kwa hiyo nyumba na wanaume walikuwa kwa hiyo nyumba, hata kama hawakuwa involved, saa hizi watu wakaanza kushikwa. Tuseme sasa tuseme mmoja wao apatwe alimuua, au wasichana wote watafungwa, au watu wote walikuwa kwa hiyo nyumba watafungwa. Kwa nini? They were involved in what? 'Cause hawakuenda, hawakumuua, but walikuwa pale wakamwangalia akiuliwa, akinyongwa, but hawakuenda kuripoti. Guys, mliona nani DJ Brownskin akifungwa na koti. Kwa nini? 'Cause alikaa pale akaangalia bibi yake tu hivi na macho akikunywa dawa, but hakufanya nini? Hakumsaidia, hakumwambia hapana, acha. Hata vyenye alikunywa hakuenda kuripoti, alikaa tu hivyo, unaona, mpaka sasa akaona amekunywa dawa, mambo imekuwa mabaya, na ndio akaenda sasa kumpeleka hosi. So it's good ukiona kitu kama hiyo ina happen, tuseme mtu ameshutiwa mahali huko, we kitu ingine macho yako inafaa kuona ni police station, uende uripoti, uende uripoti. 'Cause kitu ya kwanza utakuwa involved, utakuwa hiyo kitu nakwambia, ukinyamazia ati useme mi niliogopa, mi niliona ninyamaze, maybe hao watu watanifanyia vibaya nini nini. Hata heri wao wakufanyie vibaya kuliko uende ukafungwe. Heri uende uripoti, you can change position. Ujue government ikisema ni kukutafuta, watakutafuta na lazima watakupata. Mkono ya gava ni refu, but hawa watu unaweza change location, unaweza enda kila mahali, hakuna mahali yani utakuwa umezuiliwa kwenda, utaenda. But ujue like sasa tuseme gava imekushika kwa hiyo nyumba, unaweza kuwa even blocked ku travel outside the country. Wataenda wapeane picha yako kule, waseme you are wanted, ulikuwa kwa scene yenye mtu aliuliwa, ama ulikuwa mmoja ulikuwa involved kwa mtu mwenye aliuliwa. But mtu binafsi kama mimi sina hiyo nguvu ya kupeleka picha zako kwa airport niseme usitravel ama usiende mahali pengine, eh? Although nitakuthreaten, I will threaten you. Kwambia unaona ukienda kuripoti nitakuua ama nitakufanyia kitu mbaya. Heri uende ukaripoti ubaki na threat ya mtu kuliko ushikwe ubaki sasa wewe umekuwa pale, umekuwa threatened, utaki kwenda kuripoti, uwasave wewe, uwasave, utawasave na hiyo kitu itakuja kujulikana na utakuja pia wewe utajipata kwa shida cause utakuwa involved na utafungwa. Utajipata kwa jela kitu yenye hukufanya. Uliona ukweli but wewe mwenyewe hukufanya. Maybe ulijaribu kukataza but hakuna mtu alikusikia na hiyo kitu ika happen, alafu wakakuthreaten. Ukuthreateniwa wewe ukanyamaza, hukuenda kuripoti. Ile siku hiyo kesi itakuja kujulikana au watu wakuja washikwe, pia wewe utakuwa kwa hesabu. Unajaribu kuambia the government, nilijaribu kuambia hapana, msimuue, wanakuambia kwa nini hukukuja kuripoti? Wao hawezi wakakusikiza, watakuuliza why did you not come to report? Eh? So acheni niwaambie, it's good to be very careful. Mambo zingine hatujui. Tafadhali, na kama nimekosea, mnanikosoa kwa comment section. Pia nyinyi mnasema kitu yenye wewe unajua inaweza aletea mtu shida. Maybe kama kitu kama hiyo ni kunyamaza, mtu tu amenyamaza. Kitu kama hiyo inakuletea shida vibaya sana. Kitu yenye unajua it's good to talk na uelimishe mtu mwingine. Mi sijui kila kitu, kuna mambo mengine sijui, kuna ingine pia mi nafanyanga na maybe pia mi inaweza niletea shida, so it's good to talk out. Msichana kama huyu sasa mwenye ako na bunduki, anashika bunduki ya Mwarabu, something can happen na huyu msichana akuwe kwa shida. Mama wa hiyo nyumba hata anaweza sema alikuwa anataka kumuua, atafungwa tu. Tuseme kama tumekosana, mlikuwa mmekosana na amekuona kwa kamera umeshika hiyo bunduki, ama anakuchukia, yani anakuchukia yake yote, anaweza sema, anaweza akakuwekelea aseme ulikuwa unataka kumuua.
Ile bunduki ikienda kuangaliwa, aseme mpaka ulikuwa umechukua pistol. Ile bunduki ikienda kuangaliwa inapatikana iko na fingerprints zako. Unafungwa. Unafungwa mafi. Kitu yenye haukuwa umefanya. So guys, it's good to be very careful kitu yenye tunafanya. Ya mtu asikuja akajiletea shida alafu ukue pale tu unalia kila siku useme "I wish I knew." Of which it don't help, it don't help. So kueni na wakati mwema, nawapenda sana. Take care and may God be with you. May God be with us. Bye bye. Kindly subscribe.